Bismillahir Rahmanir Rahim. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha ar-rasul an-nabiyyu ar-rafi'ul karim wa alayhi minna wa minkum afdal as-salati wa azka at-tahiyyati wat-taslim walhamdulillahi rabbil alamin. Sadaqa rabbuna ya dhal jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa 'ummana bil ghufran wajma'na 'ala al-iman ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وسعة في أرزاقنا وبركة في أعمالنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الشجرة الأصل النورانية ولمعة قبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصور الجسمانية معادن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العالية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمدت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى: إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب أليم بما كانوا يكسبون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiishi katika darasa yetu ya Tafsirul Quran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie katika mazuri yote aliyowaandalia waja wema walioshikana na kitabu kama hiki. Mwenyezi Mungu na sisi atutie katika fungu lao, asituondoshe hapa ila haja zetu ametukidhia kwa baraka ya Qur'ani, madhambi yetu ametufutia kwa baraka ya Qur'ani, aibu zetu amezistiri kwa baraka ya Qur'ani, waliotangulia katika maiti zetu Mwenyezi Mungu awarahamu kwa baraka ya Qur'an. Tulikomea katika darasa iliyopita katika kutafsiri Suratul Baqara, tukawa tumezimaliza aya zinazozungumzia sifa za waumini. Tulizungumza kuwa Suratul Baqara tumeiweka katika durus, na darasa ya kwanza ni aya ya kwanza mpaka aya ya 19 zikizungumzia sifa ama mapote yaliyoelekezewa da'wa kulinganiwa ndani ya mji wa Madina, waumini na makafiri na wanafiki. Katika aya zilizotangulia tulizisoma sifa za waumini tukamaliza. Leo tuingia katika darasa yetu hii ya kwanza, sehemu ya pili, nao ni kulizungumza pote la pili kati ya mapote matatu, nayo ni aya ya 6 na aya ya 7 katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, innal ladhina kafaru sawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim. Aya mbili hizi ndizo tutakazosimama nazo katika darasa yetu hii ya kwanza, katika sehemu yetu hii ya pili, kuwazungumza mapote matatu, na likiwa ni pote la pili kati ya mapote matatu, nao ni kuzungumza sifa za waliokufuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya mbili hizi ya 6 na ya 7 katika Baqara, innal ladhina kafaru sawa'un alayhim aandhartahum am lam tundirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim. Atuelezea sifa za waliokufuru, na sifa hizi za waliokufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea baada ya kutuelezea sifa za waumini. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Kwa hivyo sehemu ya pili kati ya mapote matatu atuelezea sifa za waliokufuru baada ya kutufahamisha sifa za walioamini. Kabla ya kuzifasiri aya mbili hizi, kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa atupatia mwangaza ya kuwa kwanza ni imani, kisha ndio huja ukafiri. Mwenyezi Mungu atupatia picha ya kwamba kwanza ni imani, kisha ndio huja ukafiri. Kivipi? Sisi sote ni wana wa Adam alayhi salam. Adam alayhi salam aliumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nguvu za Mola Subhanahu wa Ta'ala na kudra yake, kwa mikono yake mwenyewe Mwenyezi Mungu alimuumba baba yetu Adam alayhi salam na akamtia roho. Kwa hivyo Nabii Allah Adam alayhi salam ilikuwa si masala apatiwe da'wa kwamba kuwa hivi uniamini kuwa mimi ndiye Mola wako, usifuate kadha na kadha, la, kwa sababu yeye aliinukia ni masala ya mushahada, aona malaika hawa hapa na yaona wanaoyafanya. Kwa hivyo njia ya sawa ni hini, Mola ni huyu mmoja. Yakatokea ya kutokea, Nabii Allah Adam alayhi salam akateremshwa katika ardhi hini, yeye na mama yetu Hawa. Kwa kuwa wale waliozaliwa hapa ardhini kati ya Adam na Hawa, watoto waliotoka Wao hawakuwa katika ulimwengu wa kushuhudia, kuona kwa macho yao, ikawa ni lazima sasa kutokee taalim, mafundisho. Mafundisho kutoka kwa baba yetu Adam na mama yetu Hawa, kuwafundisha watoto wao anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni haya na haya Mola Subhanahu wa Ta'ala hayataki. Nabii Allah Adam alayhi salam akawafundisha na watoto na wao wakapokea mafundisho. Walipoondoka wajukuu zao na wao wakafundishwa. Ikafika wakati watoto baadhi yao wakaamua kufuata matamanio ya nafsi zao. Kwa hivyo ndio ikaja sasa tutengeze mambo na tuweke mambo ambayo yatakuwa yaenda sambamba na matamanio yetu, sio yale anayoyataka hoyo Mola mmoja katika mfumo wa njia mbili, fanya na usifanye, if'al la taf'al. Ama kwa lugha nyingine katika mfumo wa maamrisho ya Mwenyezi Mungu na makatazo yake, hatuyataki hayo. Wao wakaingia katika kufuata matamanio ya nafsi zao, ndio kukaja ukafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuelezea sifa za waumini kwanza, kisha kufuatisha sifa za waliokufuru. Ataka kutupatia picha ya kuwa kwanza ni iman, kisha ni ukafiri. Tayib, katika aya mbili hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatia habari ya kuwakata tamaa kwamba wale ambao wamekufuru uwalinganie usiwalinganie, uwapatie da'wa usiwapatie da'wa, wao hawatoamini. Innal ladhina kafaru, wale ambao wamekufuru, sawaun alaihim, ni sawa sawa kwa wao, aandhartahum, uwahofishe, am lam tundhirhum, ama usiwahofishe, wao la yu'minun, hawatoamini. Hapa kwazuka suala, ikiwa waliokufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia tuwapatie da'wa, tusiwapatie da'wa, tuwalinganie, tusiwalinganie, tuwaambie kuna moto ama tuwaambie kuna pepo ama tusiwaambie, wao madamu wamekufuru kuamini hawatoamini. Ni vipi masala haya? Si apoteaye atakiwa aongozwe? Mbona aya hini iwe itatupeleka tuweze kugongana katika Qur'ani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie Bwana Mtume Muhammad, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila, ama amwambie ya ayyuhal muddathir qum faandhir, inuka ukhofishe, bimaana inuka ufanye da'wa. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu, bana tekeleza yale ulioteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Hivi mtume atapatiwa utumi awaelezee watu ambao tayari ni waumini? Yani da'wa yake aipeleke kwa watu ambao wameamini tayari. Wale tayari washaamini, waenda kuwalingania nini? Ina maana yeye aambiwa inuka ulinganie walio kufuru. Hasa hao waliokufuru, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya aya hizi tulizozisoma kwamba waliokufuru uwahofishe, usiwahofishe, uwapatie da'wa, usiwapatie da'wa, uwalinganie, usiwalinganie, la yu'minun, hawatoamini. Faida yake ni nini? Hili ni suala lazima tusimame nalo ili tupate kuielewa hii ni aya. Innal ladhina kafaru, wale ambao wamekufuru, sawaun alaihim, ni sawa sawa kwa wao, aandhartahum, uwahofishe wewe Muhammad, am lam tundhirhum, ama usiwahofishe, la yu'minun, wao hawatakuwa ni wenye kuamini. Wakati tunaposoma katika maelezo ya ulama, Jazahumullahu anna wa anil islam khairal jaza, wametufafanulia maana ya ukafiri nini. Mosi. Pili, wakatugawanyia vigawanyo viwili vya waliokufuru, yani wakatuambia makafiri wako sampuli mbili, yani alkafiru nawani, makafiri wako sampuli mbili. Kwa hivyo tueleze kwanza maana ya ukafiri, kisha tuje katika vigawanyo vya waliokufuru ili tupate kuielewa hii aya Mwenyezi Mungu wakati anapotuambia na anapomwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuwa waliokufuru wahofishe ama usiohofishe ni sawa sawa kwa wao, hawatakuwa ni wenye kuamini, ili tupate kuielewa hii aya. Kwa hivyo tutaanza maelezo ya maana ya kufr nini, kisha tuje katika vigawanyo vya ukafiri tuliowekewa sehemu mbili. Kwa kupata picha hizo ndio tutaielewa hii ni aya, haiwezi kugongana na aya nyingine ambazo Mtume aambiwa walinganie waliokufuru wapatie da'wa. Al-kufru wanavyotuambia kwa kifupi, maana yake ni as-satru. Kafara bimaana satara, kafara bimaana satara. Ukafiri ni kustiri. Kustiri kitu gani? Kitu ambacho kwamba kiko, yeye mtu akakistiri akakifinika. Kwa hivyo kule kukufuru kwake yeye akikukufuru kitu ambacho kwamba kiko, yule ambaye ni kafir wakati anaposema kuwa hakuna Mungu, ina maana yeye ule ukafiri wake astiri kitu ambacho kwamba kiko, Yani kafara billahi, amemstiri Mungu, bimaana amemfinika Mungu ambaye yuko, yeye akamfinika akamfanya awe hayuko Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu kama hawa atumia dalili nyingi katika Qur'ani kuwathibitishia kwamba huko kustiri kwenu kitu ambacho kwamba kiko ni batil, si sawa. Nyinyi hamuko katika ufahamu na uelewa ambao uko sawa, sivyo hivyo mnavyofikiria, sivyo hivyo mnavyoamini. Mungu yuko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupa suala katika Qur'ani akiwaambia, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Kaifa takfuruna billah, vipi nyinyi mutamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wa kuntum amwatan, na hali ya kuwa nyinyi mulikuwa hamuko. Thumma ahyakum, kisha akawaumba. Thumma yumitukum, kisha Mola hoyo hoyo ndiye atakayewaondosha duniani. Thumma yuhyikum, kisha atawafufua. Thumma ilayhi turja'un, kwake yeye atawaregesha. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye ndiye aliyewaumbia nyinyi vilioko katika ardhi, vitu vyote hivi vilioko katika ardhi, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewaumbia. Sasa kaifa takfuruna billah, vipi nyinyi mwataka kufinika hoyo Mungu kwa kuwa hakuna? Aidha kwa kufinika Mungu kwa kuwa hakuna bilkullia, ama kwa kudai kwamba Mungu yuko lakini mtu ikawa amejitengezea tengezea mwenyewe yale anayoyataka. Ulama wazungumza sasa ni kitu gani ambacho champelekea mtu mpaka ikawa atafika katika hadi ya kusema kwamba hakuna Mungu ama yuko Mungu akaamua yeye kuyakanusha yale ambayo Mwenyezi Mungu ayataka. Atuambia kuna sababu mbili za msingi. Sababu ya kwanza ni kutaka kufuata mtu matamanio ya nafsi yake, na sababu ya pili ni kwamba akili yake imefinikika. Kwa sababu mwenye akili Yoyote mwenye akili, hakuna hata mmoja atakayedai kwamba mimi nimejiumba. Yuko mtu aweza kwamba mimi aweza sema kwamba mimi nimejiumba? Atasema la, mimi sikuumbwa na Mungu, mimi nilizaliwa na baba yangu na mamangu. Haya, twende sasa kwa akili yako. Na wao babako na mamako na yeye pia alizaliwa na babake na mamake. Twende, kisha mwisho utafika wapi? Kwa Adam na Hawa, sio? Huyo Adam na Hawa nao walitoka wapi? Hawa alitoka kwa Adam. Huyo Adam naye alitoka wapi? Sasa kule kukanusha kwamba hakuna Mungu ama kukubali Mungu yuko, lakini ikawa yale wanaoyafanya sio yale anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba akili imefinikika. Sababu ya pili ambayo tumeizungumza ni kufuata matamanio ya nafsi. Nafsi hudanganyika. Katika dunia hii watu wakiketi wakiona kuwa wameweza kufanya mambo na yale mambo walipoyafanya yakawaitikia, yani yakawakubali. Tutatengeza hizi minara, webs hizi zitaweza kuconnect, nikipiga namba, nikitia laini katika simu yangu itakuwa ni yangu peke yake, na yako namba yako ni yako peke yako. Nikipiga namba yako, hizi webs hizi mawimbi na anga hivi vile Mwenyezi Mungu alivyoiumba, tuweza kuwasiliana na waya hazikushikana. Sasa mtu hufika katika hadi ya kwamba mimi nimeweza kutengeneza namna hii, basi mimi ndiye nani? Mimi ndiye Mungu. Si ndivyo yalivyofika kwa Firaun? Alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala ta'qilun. Jamaa, mimi sina ufalme wa Misri na hii mito hamuioni hupita chini ya kasri yangu, jumba langu. Jamaa, hamutii akili kwa kuwa mimi ana rabbukumul a'la, mimi ndio huyo Mola wenu. Sasa huyu ametawaliwa na matamanio ya nafsi yake, akaona yale ambayo yamemuitikia katika maisha yake yakampelekea kwamba yeye ni nani? Ni Mungu. Lakini amesahau hizo website ambazo kwamba ameweza kuzitumia, nani ambaye aliziweka? Usahau, kwa sababu ametawaliwa na nafsi yake. Na ndio Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, innal insana la yatgha arraahu istaghna. Mwanadamu hutupa mipaka, hukeuka mipaka wakati akijiona amejikwasia, amejitosheleza. Wewe ikiwa ni kweli ni wewe ndiye muumba, ndiye Mungu, wewe ulikuwa uko katika hali hiyo ulionao sasa? Si ulikuwa huna nywele nyeupe hata moja? Sasa ikiwa wewe ni Mungu kweli, unao ile iktifau dhat, sema nirudi kule kule nilikotoka, sitaki nywele nyeupe hata moja iwekwe hapa. Bal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kututhibitishia kwamba nyinyi mnaodai kwamba ni miungu na nyinyi ambao mwakanusha kwamba hakuna Mungu, tizameni nyinyi mlipotoka. Tumewaumba atwara, sio? Ulikuwa watambaa, ukaweza kuketi, ukaweza kuinuka, ukaweza kujilisha, ukawa barobaro. Kisha hubadilika katika barobaro ukaingia katika sheikhukha. Qur'ani yatuambia wa minhum man yuraddu ila ardhalil umur, miongoni mwao pana wale ambao huregeshwa katika umri ambao ni wa chini kabisa, umri mtevu, mpaka katika mambo yako ya ndani usiweze kujifanyia mwenyewe, mpaka ufanyaje? Usaidiwe, ufanyiwe. Wewe umejitosheleza kweli? Huna iktifau dhat, huwezi kujitosheleza. Mambo ya ndani, kuogeshwa, kutambishwa, kuvishwa, kulishwa, kuneshwa. Sasa iko wewe una iktifau dhat, ni Mungu kweli? Si usiwekatae hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwekea yote hayo ni adila ya kwamba Mungu yuko. Kwa hivyo watueleza ulama, tusende sana, watueleza kwamba maana ya ukafiri ni asatru, yule kwamba ameweka mkono. Ikiwa tumeelewa maana ya ukafiri ni kustiri, ni kuwekea mkono mambo ambayo yako, ama ni kukiwekea mkono, kukificha kitu ambacho kwamba kiko, Ina maana tukimzungumza al-kafir ni yule ambaye yeye apinga kwamba hakuna Mungu, ama akubali Mungu yuko, lakini anaoyataka Mungu yeye ameyakanusha kwa kufuata matamanio ya nafsi yake. Sasa huyu ulama watuambia wako sampuli mbili. Huyu kafiri, huyu mwenye kustiri, wako sampuli mbili. Pana al-kafir, pana kafiri ambaye yeye bado hajafikiwa na da'wa. Da'wa ilipomfikia, tukizungumza da'wa bimaana ulingamanifu, Yani hajapata watu wa kwenda kumwambia anayoyataka Mungu ni haya, asiyoyataka Mungu ni haya, haki ni hini, hini ni batil, haya ya sawa, haya ya makosa, hajapata yeye. Lakini wakati atakapokuwa amepata mtu wa kumwelezea ya sawa ni yapi na ya makosa ni yapi, akili yake hukubali yale ya sawa na moyo wake ukanawirika, akaacha ule ukafiri wake, akaamini, akaingia katika haki. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbi. Huyu ni kafiri sampuli ya kwanza. Kafir ambaye amefikiwa na da'wa, akili yake ikaona kwamba hii ni sawa, mimi nilikuwa niko katika upotevu, moyo wake ukanawirika, ukalainika, akakubali haki. Bimaana huyu aingie katika inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Yeye kwa kuwa ameongozwa njia, baada ya kwamba ilikuwa bado hajapata mwenye kumuongoza, alipopata aliona mimi nilikuwa niko katika upotevu, yani nitachukua tende nizisinganye singanye, niutengeze mikono miwili na miguu miwili na kichwa, nimfanye ndiye Mungu wangu. Kisha wakati nikishikwa na njaa, Mungu huyu huyu nianze kumwambua mkono mmoja nimtafune. Si ndivyo alivyoonekana Saidina Umar ibn al-Khattab, wakati mmoja akionekana akiketi akiteka peke yake, na mara nyingine akiketi akilia. Akiulizwa mvipi, asema nakumbuka ya upuuzi ya jahilia. Yani sisi tutengeze miungu, tuchukue tende, tuzitoe zile konde zake, tusinganye singanye zile tende, tufanye ni mtu amesimama ati huyu ndiye Mungu wetu sisi tumwabudu. Lakini haki ilipokuwa imesimama, ile akili ikakubali, sema hapa hii sisi tupotea bwana. Man faala hadha bialihatina, Nabii Allah Ibrahim auliza, nani aliyefanya haya kwa miungu wetu? Qalu, jamaa wakasema, sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Tumesikia ni kijana ambaye kwamba huitwa Ibrahim ndiye alikuja. Nabii Allah Ibrahim akamwambia hapana, bal fa'alahu kabiruhum hadha fasaluhum in kanu yantiqun. Nabii Allah Ibrahim awajibu vile ataka kuwarakibisha ufahamu wao kwamba jamaa, nyinyi mko katika upotevu. Nyinyi si mwataka kujua aliyewavunja hao masanamu ni nani? Si kuna huyu mkubwa wao, huoni huyu amekatwa mkono mmoja, lakini kile kishoka cha kukatia cha kuvunja vunjia hao masanamu kiko katika shingo yake. Fasaluhum, waulizeni, in kanu yantiqun, ikiwa watemka kweli hawa, waulizeni. Sasa jamaa, ikiwa hawatemki, hawawezi kujisaidia, wataweza kuwasaidia nyinyi mnaoabudu? Nyinyi huenda mkawapangusa, mkawekea na chakula, na mkifika vumbi limerudi tena na chakula kiko pale pale. Lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u lahu wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastaqidhuhu minhu dha'ufa at-talibu wal matlub. Hata nzi pia hawezi kuumba, na lau nzi atakwenda akatukua kitu kwa wao, la yastanqidhuhu minhu, hawawezi kumfukuza yule nzi. Dhaufa at-talibu, mwenye kutaka ni dhaifu kitwevu nzi, wal matlub, na yule mwenye kutakiwa sanamu lile pia, wote hawana maana yote. Sasa ukafiri huyo ambaye hajafikiwa na da'wa, lakini anapofikiwa na da'wa huzunduka akili yake. Mimi nilikuwa wapi? Nilikuwa wapi mimi? Yani mimi niko tayari kuenda kuabudu sanamu lisilozungumza, lisilotemka, lisilosikia, Lisiloweza kujisaidia. Sasa mimi nataka msaada kwa mtu ambaye yeye mwenyewe hawezi kujisaidia. Huyu siye kafiri anayekusudiwa hapa. Kafiri anayekusudiwa hapa ni huyu kigawanyo cha pili, si huyu ambaye lau atapata da'wa akili yake itakubali na ataacha upotevu. Kafiri anayekusudiwa hapa ni huyu kigawanyo cha pili, naye ni al-kafirul mustafid. Al-kafirul mustafid. Al-kafirul mustafid ni yupi? Al-kafirul mustafid ni yule ambaye apata faida katika ukafiri wake. Huyu haina maana kwamba hajui kwamba yuko katika upotevu. Najua niko katika upotevu, hili sanamu ninaloliabudu halizungumzi, haliteki, halisikii, wala halinifaidishi, lakini kwa kuwa mimi ndiye mkubwa wa hii nyumba ya ibada, waleo wanaokuja huacha sadaka zao, na mimi nikatizamwa kwa mshahara mkubwa, nikaweza kununua gari kubwa, nikaishi katika nyumba kubwa katika mtaa wa fahari, wanangu watasomeshwa, nina chakula cha mwezi mzima, sina shida yoyote. Lakini lau nitaamua kuyaacha haya mimi nitayakosa, nitarudi nitembee barabarani niwe kama mtu wa kawaida katika watu wengine. Bimaana yale mansib, kile cheo ambacho nilicho nacho mimi nitakikosa, mimi na fulani nitakuwa ni sawa sawa. Yani hivi mimi Umayya bin Khalaf, hivi mimi Abu Jahal ambaye wakiitwa Abul Hakam wakati hono, niwe nitakuwa safu moja na Bilal ibn Rabah al-Habashi al-Abid al-Aswad? Yani mimi Mkureshi bwanyenye, mkabaila, nywele singa laini, rangi nyeupe ya ngozi, mwenye cheo kikubwa naoweza kufanya ninalolitaka, nitemke ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, kisha nisimame safu moja na Bilal ibn Rabah al-Habashi, mtu mweusi kama kaa, tena mtumwa. Ndio mimi nitaweka paja langu la uso katika ardhi na yeye aweke pale pale ninapoweka mimi, yani daraja moja. Haya ingie wapi? Bana, hata kama si sawa haya tulionayo sisi hatuwezi kukubali. Huyu ni al-kafirul mustafid. Ukitaka kumwelewa al-kafirul mustafid, wewe mtizame mtu ambaye yuko katika chama cha siasa cha mrengo fulani, ajua wazi kwamba chama hiki hakina maana yote, na huyu kiongozi tulionaye ndio hana maana kabisa, mambo yake si mazuri, hana wafuasi wala hana kura huyu, wala hana maendeleo yoyote. Lakini wewe kwa kuwa ni mfuasi mustafid, ni mfuasi mwenye kupata faida, yani wapata mkate wako wa leo kwa kiongozi kama yule, utampinga? Pengine mtu atakuwa yuko tayari hasa kusimama kwa vita, yuko tayari kusimama yeye kufa, kuuana na mtu ambaye atajaribu kumzungumza kiongozi yule kwa ubatilifu. Hata atakayezungumza azungumze kwa dalili zote kwamba huyu kiongozi unayemfuata mrengo hono wewe ni mwizi, na ushahidi aliiba sehemu fulani na fulani na fulani na fulani, ni muuaji na ushahidi amemuua mtu fulani na fulani na fulani na fulani, huyu bwana ni mlevi na ushahidi ameshikwa sehemu fulani na fulani na fulani na fulani. Ushahidi wazi wazi umpatie. Lakini madamu yeye ni mfuasi mwenye kupata faida mkate wake wa leo, atakwambia yote hayo ni masingizio kwa wale ambao hawatupendi sisi. Huyu kiongozi wetu ana kadha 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 kadha. Kwa hivyo mtu ambaye ni mustafid afaidika na sehemu, na ikiwa ameamua kufuata matamanio ya nafsi yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun innal ladhina kafaru, wale ambao wamekufuru, Sawaun alayhim, ni sawa sawa kwa wao, aandhartahum, wewe wahofishe, am lam tundhirhum, ama usiwahofishe, la yu'minun, wao hawatakuwa ni wenye kuamini. Makuraishi katika mji wa Makka, tunapofasiriwa aya hizi na ulama wa tafsiri, baadhi yao hutuambia innal ladhina kafaru kaamthali Abi Jahal, wale ambao wamekufuru mfano wa Abu Jahal. Bimaana Makureishi katika mji wa Makka wao walikuwa wajua wazi kwamba Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam ni Rasulullah. Wajua wazi kwamba Mtume Muhammad, Sayyidina Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na walipokuwa wataka dalili kwa bwana Mtume Muhammad, sisi hatuwezi kuamini kwamba wewe ni mtume mpaka utufanyie mambo fulani ndio tuweze kuamini. Mtume akawafanyia kama miujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwezi kuamini sisi mpaka ule mwezi utupasulie vipande viwili. Hatuwezi kukuamini kwamba wewe ni mtume mpaka utuitie ule mti tena tuuone waja kwako wewe, na hali ya kuwa tuuona waja ule mti. Na mtume akawafanyia. Ukisoma katika miujiza ya bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, atuambia wenye kuzungumza, mfano al-Imam al-Busiri katika Al-Burda asema, jaat lida'watihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami kaannama satarat satran lima katabat furu'uha min badi'i al-khatt bil-laqami. Ilikuja kwa mwito wake mtume, al-ashjaru mti, sajida, hali ya kuwa waja na huku umeinama ule mti, tamshi ilaihi, ule mti ukienda kwa bwana Mtume Muhammad, tamshi ilaihi bila saqin. Naam, jaat lida'watihi al-ashjaru sajida tamshi ilayhi ala saqin bila qadami, ikitembea kwa miundi ule mti pasi na nyayo. Yani ule mti ukitembea kwa ile nini viguzo vyake vya chini, kurubia katika shina, haina nyayo. Kaannama satara satara lima, ile mizizi yake ikawa kama yapiga mistari katika ardhi, kama mtu aliyechukua kalamu akaandika, tena bibadi'i alkhat, kwa khati zilokuwa mzuri. Akwambia miujiza hiyo mithla alghamama, ni mfano wa kiwingu. Anna sara saira, kiwingu kile popote anapotembea bwana Mtume Muhammad kilikuwa kikimfinika. Mtume alayhi salatu wasalam hakupigwa na jua hata siku moja, sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Kila endapo yeye ana kiwingu kimemfinika. Mithla alghamamati anna sara, ay aina sara, sehemu yote atakapokwenda, sairatan, nacho huenda naye. Mithla alghamamati anna sara sairatan taqihi harra watis lilhajiri hami, huwa kikimfinika mtume na joto lile la mji wa Makka. Mithla alghamamati anna sara sairatan taqihi ilayhi harra watis lilhajiri hami. Aqsamtu bilqamari almunshaqi inna lahu min qalbihi nisbatan mabrurata alqasami, mfano wa mwezi. Mtume alayhi salatu wasalam akaomba Mungu mwezi ukapasuka vipande viwili, na wakashuhudia kwa macho yao. Hasa walikuwa wayaona yale miujiza walioyataka, miujiza walioitaka kwa bwana Mtume Muhammad, wao yote waliyapata. Hao ni wa Makureshi. Ukija kwa Mayahudi na Ahlul Kitab, kama tulivyozungumza, wao walikuwa wamjua bwana Mtume Muhammad zaidi ya kuwajua watoto wao. Kanu yaarifunahu, walikuwa wakimjua bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Bal sikumjua tu, Qur'ani yatuambia wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Wakanu min qablu, walikuwa kabla ya kuzawa mtume, Yastaftihuna ala alladhina kafaru, walikuwa wakitawassal na mtumi ili Mungu awapatie ushindi kwa wale ambao waenda kupigana nao vita. Wakifanya vipi? Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud ikiwa sikosea, ama Sayyidina Abdullah ibn Abbas, katika maelezo ya masahaba na maelezo ya mufassirin na wanatarikh, watuambia walikuwa wakipiga magoti wakisema, ya Rabbi, kwa haki ya huyo mtumi wa mwisho wa zama atakayekuja, tutawassal kwako wewe kupitia kwake yeye, ila utatupatia ushindi kwa hawa tunaokwenda kupambana na wao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwapatia ushindi. Lakini la maajabu, Mwenyezi Mungu atuambia falamma jaahum ma arafu, alipokuja alipowajia wao wale yule ambaye wao wamemjua sifa zake, kafaru bihi, wakamkufuru wakamkanusha. Fala'natullahi ala alkafirin. Kwa hivyo ikiwa ni ahlul kitabi, Mayahudi na Manasara walikuwa wakimjua mtume kwa alama zake. Ikiwa ni Makuraishi katika mji wa Makka walikuwa wakimjua mtume kwamba huyu ni mtume toka kuzawa kwake, walioyaona na yaliyotokea. Kwa sababu mtume alayhi salatu wasalam alipozawa, usiku alozawa, masanamu walianguka kwa makona yao, hakuna mtu aliyekwenda kuwagusa. Wa kharratil asirratu wal asnamu ala alwujuhi wal afwa. Moto uliokuwa ukiabudiwa Fursi ambao ulikuwa haujazima kwa muda wa miaka 1000, usiku ule ukazimilia mbali. Buhairatu Sawa, kisima kile kikakauka. Ilipokuwa maisha magumu usiku ule yakabadilika. Kwa hivyo usimwambie wenyewe kwamba from day one, siku ile alipozawa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wao waliyaona mabadiliko kadhaa ambayo yametokea. Kuinukia kwake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kisa cha Halimatu Saadia kwa wao si kigeni cha kwenda kunyonyeshwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kisa cha Abu Talib na Abdul Muttalib katika kumlea Bwana Mtume Muhammad kwa wao si mageni, kwa sababu walikuwa wakiyajua yale. Lakini itakuwaje hunu utumi apatiwe yatimu Abi Talib, yatima tena wa Abi Talib mosi, hasadan min indi anfusihim. Kisha huyu si tu atakatuamini Mola mmoja. Tukiamini Mola mmoja jamaa, hatutakunwa tena tembo. Ukubwa hunu tulionao katika mji wa Makka tutaukosa, itakuwa sisi na watu wengine ni sawa sawa, kwa sababu Qur'ani na Uislamu kwa jumla ni kwamba watu wote wako sawa. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Kwa hivyo vipi itakuwaje mimi Abul Hakam Umayya bin Khalaf, sijui Utba ibn Rabi'a na Shaiba ibn Rabi'a, vipi iwe tutakuwa kitu kimoja pamoja na kina Bilal ibn Rabahi na kina Salman al-Farisi, tutakuwa safu moja? Sasa huyu ni al-kafirul mustafid, kafiri mwenye kupata faida kutokana na ule ukafiri wake. Yani hivi mimi kila Ijumaa pili naweza kukusanya zaidi ya 100,000. Orongo katika mahesabu yangu mimi matumizi yangu kwa mwezi ni 30,000, ikiwa kwa kila siku nitatumia 1,000. Niache kupata 100,000 kila Jumapili kwa sababu ya kusema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sasa madamu huyu ile fikra ya istifada katika al-kufr iko katika bongo lake na ameiweka katika moyo wake, Mwenyezi Mungu atuambia innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Kwa nini? Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Mwenyezi Mungu ashapiga muhuri, ashafinika kifuniko katika macho yao, katika nyoyo zao, katika masikizi yao. Hawa hawasikii tena kitu, hawaoni mbele wala nyuma, lakini wafahamu kwamba walahum adhabun adhim, Wana na adhabu kubwa ya wangojea. Yule ambaye ameamua yeye kwamba niko tayari mimi nisimame safu moja na mtu yoyote ayyankan atakayekuwa, awe ni mweusi awe ni mweupe awe ni maskini awe ni tajiri, niko tayari mimi kusimama safu moja na yeye. Yule ambaye ameamua mimi kwenda katika uwanja wa Arafa niwe nitavaa nguo ile ile inayovaliwa na wengine. Yule ambaye ameamua yeye katika maisha yake kukhalifu na kwenda kinyume na matamanio ya nafsi yake, yule siye kafiri anayekusudiwa hapa. Kafiri yule ni kafiri ambaye aweza kuongoka, bimaana hajafikiwa na da'wa. Wakati da'wa ikimfikia, yeye yuko tayari kutupa mamilioni anayoyapata kwa siku, yuko tayari yeye kunyosha shingo yake kusimama na mtu ambaye ni wa chini duni, yuko tayari yeye kuwa ni khadim, ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu na mtumi wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mfano wa kina Sayyidina Umar, mfano wa kina Sayyidina Khalid ibn al-Walid na wengine wengi ambao walikuja baada yao. Nyoyo kwa kuwa vina vifiniko, nyoyo kwa kuwa zina zifiniko zimefinikika, mtu huwa hatambui kwamba yale ambayo apata nao faida hapa leo ni muda mchache sana. Inshallah wewe kula wata kwa kuwa wapata laki kila wiki, pata milioni kwa kila siku, lakini elewa kwamba umruka qasir, umri wako mfupi sana, mdogo sana. Ikiwa utakubali kubakia katika ukafiri, pamoja na kuwa wajua hii ni si sawa mimi ambao niko ndani yake, kwa sababu ya pato unalolipata, yani uko tayari wewe ushaamua kuwa ni alkafirul muanid, kafiri mpasito ambaye hutaki kusikia la muadhini wala la mtia maji kisimani. Elewa ya kwamba wewe muda wako ni mfupi sana. Tupa mawazo nyuma na fikra zako, uregeshe nyuma, rewind katika kiti hiko ambacho wewe leo umekalia. Ni wangapi kama wewe waliokuwa wako kabla yako wewe hapo? Unaenda katika ile listi ya kaima pale, wewe katizame waliokutangulia ni wangapi, walikuwa wakicollect ngapi, wakipata ngapi, leo wako wapi? Kwa sababu ikiwa ni haki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameibainisha, na ikiwa ni halali na haramu, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambia alhalalu bayyinun walharamu bayyinun. Ikiwa ni adilla, dalili za kuthibitisha kwamba hunu ni usawa na hunu ni ubatilifu, ni makosa, yani haya ni ya sawa, haya ni ya makosa, dalili ziko chungu mzima. Pana dalili za kiakili, pana dalili za kisheria. Dalili za kisheria si katika Qur'ani tu, bal hata katika vitabu vao wanavyofuata utapata kwamba dalili ziko za wazi kwamba haya mnaoyafanya nyinyi, mnaodai kwamba hiki ndicho kitabu chenu, sivyo. Na iwapo kitabu chako cha kuelekeza namna hii ni kwa aya moja ama nyingine ambayo uyamini, lakini hebu wewe mwenyewe yapime haya kwa akili yako, yaingia akilini. Wewe wakanusha kuwa hakuna Mungu, dalili yako ya kukanusha kwamba hakuna Mungu nini? Kila kitu kimekuwa chenyewe. Basi jamani, hivi hizi mbingu ambazo kwamba hazina amud, hazina pillars, hazina nguzo, hizi mbingu ambazo kwamba hazina nguzo zilizoshikilia, na hii ardhi namna ilivyotandikika, haidulishi kwamba kuna mtu muumba. Wewe waamini kwamba hapa kumepita ngamia na ngamia mwenyewe hukumuona kwa sababu umeona choo chake tu. Vipi wathibitisha kwamba kuna ngamia amepita hapa? Ulimuona? La, sikumuona. Umeona miguu yake, athari yake? La, sikuyaona miguu yake wala athari yake, zishafutika. Ni upepo umevuma zile itwaje alama, sio? Naam, Kwato zile, yani zile alama zimefutika, upepo umevuma, umefuta. Umehisi harufu? Sikumhisi harufu. Vipi hasa wathibitisha kwamba kuna ngamia amepita hapa? Asema kwa sababu hiki choo hapa, hiki choo hapa chanithibitishia kwamba ngamia amepita. Sasa ikiwa choo cha kuthibitishia kwamba ngamia amepita hapa, hizi mbingu na haya majabali na hii ardhi haikuthibitisha kwamba kuna mtu aliyetengeza? Wewe watakusema kila kitu kimekuwa chenyewe. Kama tulivyozungumza, wewe wathibitisha kwamba una roho. Wewe kafiri unaipata faida ambayo hutaki kuacha ukafiri wako kwa sababu ya faida unayoipata. Wewe wathibitisha kwamba una roho. Dalili yako ya kwamba wewe una roho ni kitu gani? Hiyo roho ushaiona wewe? Sijaiona. Ushaisikia? Sijaisikia. Ushainusa? Sijainusa. Ushaionja? Sijaionja. Dalili yako kwamba una roho ni nini? Ni huku mimi mwili wangu kwa una movement, sio? Yaani hii movement ya mwili wangu ndio inanithibitishia kwamba nina nini? Nina roho. Hizi harakati za mwili, naweza kutembea, naweza kushika, naweza kufunga macho, naweza kufungua. Hasa ikiwa harakati za mwili wako ikuthibitishie roho ambayo hujaionapo na ukaamini kwamba kweli una nini? Una roho. Yaani haya mapito yote ya usiku na mchana, majabali, mbingu, ardhi, haikuthibitisha kwamba kuna Mungu ameumba. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat. Bas hawatizami, Mwenyezi Mungu atuambia hawamtizami ngamia alivyoumbwa, hawatizami mbingu namna zilivyoinuliwa, hawatizami majabali yalivyokita, hawatizami ardhi ilivyokunduliwa. Fadhakkir Muhammad, kumbusha edhea. Inama anta mudhakkir, si jukumu lako hiyo lingine, wewe jukumu lako ni kulingania tu. Lakini elewa ya kwamba katika kulingania kwako ukampata kafiri ambaye ni mustafid, kafiri ambaye afaidika na ukafiri wake. Aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim. Hawa wana adhabu kubwa. Mwenyezi Mungu ashapiga mihuri katika nyoyo zao. Al-Imam al-A'zam Abu Hanifa an-Na'mani alipambana na watu mujahidin kwa wakati wake. Mujahidin, al-jahid ni yule ambaye kwamba azungumza kwamba hakuna Mungu kabisa. Wakati ikosikosea, wakati wa Harun ar-Rashid, watu hao walikuwa watisha sana. Bimaana wao wakizungumza mpaka wamezungumza na baadhi ya ulama wakawapindua akili zao, na wale ulama pia wakaingia katika safu zao. Ni kweli bwana, hizi dalili wanazungumza hawa kweli hakuna Mungu. Imam al-A'zam ikawa kutafuta mtu wa kuweza kupambana na wao watu hawa, nani ambaye ataweza kuwakomesha? Imam al-A'zam akajipeleka kwa khalifa, akamwambia bwana, mimi niko tayari, lakini kukusanywe watu siku fulani sehemu fulani. Kaiko ile muid, watu wakakusanyika, na wale mabwana nao wakawa tayari washaketi na suti zao na mijilemba yao na mikanzu yao. Wakati ulipogonga wao tayari washakamilika, wako pale na watu wamejaa tele, kuzungukwa huku, kukitizamwa huku, watu wakiinua macho, wakiinua vimo, wakinyosha shingo. Mbona huyu bwana hayuko Abu Hanifa al-Imam al-A'zam, mbona hajaja mpaka sasa? Mpaka wakati ukapita ule uliogana. Wakati ulipokuwa umepita, wakawa wameanza sasa, unaona ile vurumai sasa ishaanza. Unaona? Tuambie waje, umeona ashakimbia huyo. Hawezi, hawezani, vipi wewe? Na wale kule nao sema, jamaa mbona ametuaibisha huyo? Watu megana, watoto kwamba kweli sasa tuko katika haki vipi vipi. Katika hali ya mazungumzo mnongono mnongono, mara anaonekana al-Imam al-A'zam ametokeza. Akitokeza bwana, mwanzo nisameheeni, naomba msamaha, nimechelewa. Nyinyi kazi yenu hamuna ahadi. Nyinyi muamini kuna Mungu, huyo Mungu mnamwamini awaambie mtekeleze ahadi hizo, ahadi nyinyi hamuna. Kweli bwana, samahani, ndio nikatangulia mimi kuomba msamaha, nimechelewa.
Lakini hamujui yalonipata kabla ya kuingia mimi katika uwanja kuanza kujadiliana. Nataka nielezee mwanzo dharura niliyokuwa nayo. Ikiwa mtanisamehe na mnikubalie kuketi hapo, nitaketi. Aeleza ulikuwa na dharura gani? Kulala tu. Ambaye mambo ya ajabu. Mambo ya ajabu gani? Ambaye mimi kule ninakoishi mwanajua sana, siwezi kufika huku mpaka mpate kidao ama kihori cha kunivukisha. Iji kusema feri pale. Mimi na Kalikoni tumeagana hapa uwanja wa Makadara kuja kujadiliana. Siwezi kufika hapa mpaka mpate chombo cha kunivukisha. Nikifika hakuna chombo cha kunivukisha. Kasimama, kasimama, kasimama. Kabla ya wakati tulioagana mimi niko tayari, nishajiandaa kitambo. Mesimama nasubiri, mesimama nasubiri, mesimama nasubiri, ni sasa kitapita chombo, ni sasa kitapita kidao, ni sasa nitapata kihori, ni sasa nitapata. Mara bwana nikaona mti umeanguka. Ule mti ukajikata kwa kaanguka chini. Mara nikaona mitemo sasa, ule mti ukatengezeka kidao chenyewe. Mara nikaona tanga na mlingoti sijui na ramani sijui na nini, faruma sijui na kitu gani kimeinuka pale, tanga limetokeza. Mara nikajipata mimi niko ndani ya kile kidao. Kanivukisha kwa ndio nimefika. Wale wenye kupinga kuna Mungu anambia Harun Rashid, khalifa, wewe umetuletea mwendo wa simu tushindane naye hapa. Ulisikia lini wewe kidao na kihori na jahazi mtu umekatika ikatengezeka yenyewe boti? Al-Imam Al-Azam akamwambia khalifa, wao wanaona mimi ni mwendo wazimu kwa kidao mti kujitengeza wenyewe, wao hawaoni kwamba ni watu wazimu wakubwa hao. Yaani iko wao hawawezi kushindana na mimi, kujadiliana na mimi, kwa sababu mimi nina wazimu kwamba mmesema kidao kimejitengeza chenyewe. Mimi ndio siwezi kabisa kujadiliana na hawa ndio wazimu. Yaani hizi mbingu zote na majabali yote na ardhi yote hii ni hiyo imejitengeza wenyewe. Ikawa mjadala umekwisha. Kwa nini wale wakataa? Ni kwa sababu wao wana katika ukafiri wao ni alkafirul mustafid, kafiri mwenye kupata faida katika ukafiri wake. Usidanganywe bwana, hakuna kafiri ambaye ameshikilia ukafiri wake ila yuko katika moja kati ya mawili, hajafikiwa na da'wa, hajapata haki, ama amefikiwa na da'wa afaidika, lakini katika ukafiri wake. Kafiri yoyote ambaye amefikiwa na da'wa na moyo wake ukawa umenawiri na hajali faida anayoipata katika ukafiri wake, ama hakuna faida yoyote anayofaidika katika ukafiri wake, ule mwisho ikiwa ameandikiwa kuongoka ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini kafiri ambaye amefikiwa na da'wa kisha asiongoke, ina maana kafiri yule yeye apata faida katika ukafiri wake. Sasa mimi hata kama nimejua kwamba haya ni ya makosa, si ya sawa, mimi kuacha dau hili siwezi kuliacha. Nani atanilisha kisha 100,000? Nani atanipatia kila wiki mimi? Nyumba hii ya fahari nitaikosa, suti 30 nazo kila siku na suti yake. Leo niingie katika la ilaha illallah Muhammad, nitapokonywa yote haya. Wale ambao hawayajali hayo ya maslahi leo wako katika safu tusali nao, na ukiwauliza historia yao watakwambia kweli bwana, mimi nilikuwa nikienda magharibi huko kila mwezi, mshahara wangu ilikuwa chini ya nusu milioni, makao yangu mimi ilikuwa ni, lakini leo naishi Mshomoroni na wengine kama mimi. Kwa sababu huyo hakubali yeye ile faida anayoipata shauri zake, madamu ni haki mmeiona, wacha niingie katika haki. Lakini yule ambaye akataa mpaka wa leo, haina maana kwamba hajaelewa kwamba hii ni makosa nilionayo. Yeye ni ile faida anayoipata katika ule ukafiri wake ndio ambayo imekuwa ni pingamizi kwake yeye asiweze kuingia katika haki. Kwa hivyo ukisoma aya katika Suratul Baqara inayosema innal ladhina kafaru, wale ambao wamekufuru, sawaun alaihim, ni sawa sawa kwa wao, aandhartahum am lam tundhirhum, uwakhofishe ama usiwakhofishe, la yu'minun. Usije ukasema basi hii da'wa ina maana gani? Ikiwa Qur'ani yatuambia kafiri umkhofishe usimkhofishe hawezi kuamini, ina maana gani sisi kulingania? Ina maana gani kutumwa mitumi? Kafiri anayokusudiwa hapa ni alkafirul mustafid, kafiri mwenye kufaidika katika ukafiri wake. Umwelezee huyu ndiye Mungu, Madamu yeye afaidika katika ukafiri wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia za sawa, na waliofinikika na akili zao na nyoyo zao, mshadha Mwenyezi Mungu azinawirishe akili zetu na nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia iliyo sawa na asituondoshe duniani tukawa tuko katika mila nyingine ila katika mila ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.